Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, anakutana tumekutana kupitia nafasi zote matendo kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na RAYVANNY Vanny Boy. Vanny Boy bana aliweza kurusha vijembe kwenda kwa Paula siku ambayo alikuwa amepanda jukwani kule Songea. Siku yake ambayo alikuwa anakinukisha kwelikweli kwenye jukwaa la Wasafi Festival, lakini pia akatumia jukwaa hilo hilo kurusha vichambo kwenda kwa ex wake ambaye ni Paula kwa kutumia freestyle, akianza kuchana kwamba mwanamke ametoka kwa msanii anaenda kwa msanii, hivi wanawake wanataka nini hasa? Kwamba yeye ametoka kwa msanii. Unajua wanasema kwamba kudeti na msanii inahitaji uvumilivu sana, lakini Paula yeye ametoka kwa msanii ameenda kwa msanii tena. Wanakuambia msanii ana mambo mengi kweli kweli, lakini wasanii pia wanatofautiana. Unakuta kuna msanii mwingine ambaye hana tabia za kutongoza tongoza wanawake, lakini Paula anakuambia RAYVANNY alikuwa anamtongoza mpaka mfanyakazi wake wa dukani. Yaani mfanyakazi wa Paula alikuwa anatongozwa na RAYVANNY na alimzagamua, si kumtongoza tu. Kwa hiyo RAYVANNY pia wanamwambia kwamba kitendo cha kuona muongelea ongelea ex wako inaonekana bado hauja move on. Ni kama vile tu RAYVANNY, sorry, ni kama vile Harmonize ambavyo alikuwa akiimbaimba nyimbo mara akiandika kwenye macaption kwenye Insta story yake kuhusiana na mwanadada Kajala. Watu wakamwambia kwamba inaonekana bado unampenda, hauja move on wala hujakubali kwamba mwanamke umeshaachana naye, ndio maana kila kukicha bado unaonyesha kuandika baadhi ya vitu kuonyesha haujaridhika na moyo wako. Na RAYVANNY kuimbaimba hivyo inaonyesha bado hajaridhika na nafsi yake kwamba huyu mwanamke nishaachana naye, ndio maana bado anakuwa anajiimbisha hizo nyimbo. Ya mtu msikilize kwanza hapo Vanny Boy, alafu tuone pia watu wanasema nini kwenye comments baada ya hiyo video kwenye postiwa kwenye page za Udaku.
Amemnani katoka kwa msanii kaenda kwa msanii. Hivi kwa nini wanawake hamsikii? Amemnani katoka kwa msanii kaenda kwa msanii. Hivi kwa nini wanawake hamsikii? Amemnani katoka kwa msanii kaenda kwa msanii. Hivi kwa nini wanawake hamsikii?
Kama kumsikia basi kwamba RAYVANNY inaonekana haja move on. Kwa nini sasa jamani amtaja ex wake? Inaonekana bado anampenda. That's why anaendelea kumtaja. Wasemaji kazi itabidi uzoee tu, umejiforce kumtaja Fahyma but unampenda Paula. Yaani kiukweli nikwambie tu, ukishampenda mtu halafu mkaja mkaachana, huwezi kuvumilia. Halafu kibaya zaidi kinachokuja kumuuma mtu ukishamwacha ni pale mwanamke yule aendelee na maisha yake vizuri, aishi vizuri, halafu bila shida yoyote. Wewe ndo unaonekana kabisa una shida, unaonekana una shida. Alafu kumbuka Marioo pia ipo kwenye jukwaa la Wasafi Festival, manake anachokifanya RAYVANNY Marioo anakiona pia anakisikia. Wewe kwamba bado anampenda Paula huyu. Spend ex wa hivi jamani, yani anashindwa kukubali kwamba wameshaachana, aka move on, akapambana hali yake. Wasi kwamba mkaidi hafaidi mpaka siku ya Idi. Wasi kwamba sana tu mtu ameachana, wewe ume move on, yeye bado anakuongelea, ujue yeye bado haja move on. Inamuuma sana yeye na Harmonize huwa wananiboa sana, yani kuona mwanaume bado unateseka wakati una mwanamke wako mwingine, lakini kucha kutwa kumtaja ex wako. RAYVANNY bado anampenda sana huyu mwanamke. Ulikuwa unataka aende kwa Chokola umbwa wewe Raymond. Saa nyingine unaniuzi sana, yani kiukweli kuonekana bado ja move on, hicho ni kitu kingine ambacho kinanikera sana kwa wasanii. Wasikoma mpuzi tu sana, hajakubali kuachwa ng'ombe huyu, yani anateseka na mapenzi huyu, ana maumivu sana. Yani Fahyma ajipange cause siku bango litawekwa sijui itakuwaje. Yani mimi namhurumiaga sana Fahyma anavyojiandikisha maneno ya kuonyesha kwamba anapendwa, halafu mwanaume mwenyewe ndo anakuwa anaandika vitu kama hivi na kuimba mambo kama haya hadharani. Ipo siku atakuja kujuta maisha yake yote. Inaonekana anampenda sana Paula, tena anampenda mno. Yani kifupi ni kwamba ameshashindwa afanye nini. Wasema kwani ana ex moja huyo mnavyomuona, lakini kamuimba ex ambaye katoka kwa msanii kaenda kwa msanii, manake ni Paula, katoka kwa RAYVANNY kaenda kwa Marioo. Kwa hiyo ex wake aliyetoka kwa msanii akaenda kwa msanii ni yupi? Hebu tuambie wewe, unajua maex wake wengine.
Hapo sasa mwamba anaumia kwa wakupali. Hata yeye mwenyewe alisema anampenda sana dada Paula, na hata ile tattoo aliandika kwa maumivu sana. Wasema anampenda, yani akiachwa leo anadhani atafanya sherehe. Wasema sijui Paula alimpa nini huyu kijana mpaka ameshindwa kumove on, anateseka kwa ajili ya yule binti. Maskini wa Mungu Rayvanny, pole. Wasema kwamba alimpa pipi asali na harua, sasa ana imagine shame bad, ndiye anaenjoy kwa kutumia kile kitu. Paula ni kiboko kwelikweli. Team Paula ngoja tuenjoy kwelikweli. Mnachulije Songea, hiyo ndio nyimbo tuliotolea kiingilio. Wasema kimemramba. Wasema jamani, mtu mfupi uzee huo usishindane naye, usishindane na mwanamke alafu bado ni mdogo yule. Kwanza anakusumbua akili, pili anatafutwa sana, tatu kutoka kwako sijui kwa msanii kaenda kwa msanii, hayo ni maisha yake, ila aibu unajaibisha wewe na huyo fema wako. Vipi anavyokusikiliza kula kukicha, unamtaja ex wako, yani kiboko yake ni Paula tu. Huyu mwamba anajifaragua kote, lakini binti Paula anapendwa sana na Rayvanny. Unampenda Paula kweli kaka, sema tu kweli. Hivi mtu unaenda lipia kiingilio eti mtu anamsema mwanamke alishawahi kuwa mpenzi wake. Hebu tubadilikeni jamani wa TZ. Tunahitaji nyimbo nzuri, si kumsema mwanamke ambaye uliwahi kuwa naye kwenye mahusiano. Mbona kipindi haujachana naye ulikuwa usemi mambo kama haya? Wanasema kwamba huyu mwamba anateseka sana. Yaani katika wanaume ambao wanateseka, Rayvanny ni namba moja kabisa, hana jipya. Wanasema kwamba bado hajakuwa, akikua ataacha, ana utoto mwingi sana. Hata aibu huoni kwani. Wanasema kwamba du, akae kwa kutulia, aache wivu, yuko na Feima, roho iko kwa Paula chui, atotobadi kashapata Paula, wewe tulia tu. Acha tusubiri Paula moja, Paula mbili. Anaonekana bado anapenda na ndo maana anamzungumzia na anamhitaji pia, roho inamuuma. Acha tusubiri Paula 1 and 2 na yeye huenda atasamehewa. Ni chizi huyo wa Mbeya, hatuko hivyo. Rayvanny sijui ni mtu wa wapi, Mnyakyusa gani ambaye hakubali kuachwa? Mlizika basi na ukubali kuachwa. Tumeshakwambia utateseka mno. Mambo kama haya waachie wakulungwa ambao shazoea kuacha. Wewe utateseka mno mzee baba. Tulia kabisa.